Yes bwana, tumeweza kukutana na Mr. Mwanya, mimi naitwa African Voice. Na kwaje bro?
Shwari kwema?
Kama kaa.
Ni fresh kabisa.
Bwana Mr. Mwanya, pengine nataka nifahamu kwamba siri ambayo mmekuwa mkifanya nyinyi macomedian especially katika generation yenu. Unajua katika generation yenu kuna kina TX Dula, kina Ndalo, kina Steve MWEUSI, tofauti na vile ambavyo wakina mkali wenu na wengineo kina Uswege. Pengine kwamba nyinyi mnaonekana kwamba mmekuwa na ubunifu zaidi tofauti na wale. Pengine siri haswa ni nini?
Mimi nafikiri ni utandawazi. Unajua utandawazi uko spidi sana. Kwa hiyo sisi ambao tumekuja hivi recently ni watu ambao kimsingi tunajiongeza sana. Lakini pia hata hivi vyombo vya kuchukulia kazi pia vime advance, kwa maana wenzetu kipindi wanatoka na wanatumia vile vyombo na ideas na mambo yenyewe ambao wao walikuwa wanayafanya imekuwa tofauti na sisi kulingana na usasa hivi. Yaani tofauti kubwa mimi nafikiri ni usasa hivi. Though tumekuwa tuna jitihada kubwa sana, ni kwa sababu tumekuwa wengi, tuna ushindani, kila mtu anataka atengeneze kitu kizuri, kila mtu tayari ameshakuwa competitor wa mwenzie. Yes. Na nafikiri jibu ndio hilo.
Okay. Moja kati ya watu ambao walikuwa wakiatakiwa sana na special na macomedian wenzao ni Clam VEVO, kwamba macomedian wamekuwa wakimuonea wivu sana kwamba jinsi kile kiwango ambacho amekitaja bwana bilioni bilioni. Ni kweli kwamba unaamini kwamba Clam VEVO hastahili kuweza kupata kile kiwango cha pesa?
Watu nafikiri hawakuelewa. Watu walidhani kwamba kwa mara moja pap ndo anapata ile bilioni 2. Ila yeye alichozungumzia ni makusanyo ya kazi zake nyingi ambazo alikuwa ameziweka kwenye mtandao wa YouTube. Na sisi wenyewe ni mashahidi, mtandao wake wa YouTube unafanya vizuri sana kwa maana ya numbers, lakini pia kazi nyingi ambazo amezifanya. Kwa hiyo uwezekano wa kwamba ameweza kuscore kile kiasi, uwezekano huu upo, ni mkubwa. Hatutaki kuwa na chuki wala hatutaki kutengeneza vijio pembeni kwamba hapati au sijui, no. Ila kwa kadiri yeye ndo amesema na yeye ndo anafanya kazi na yeye ndo amepata hivyo. Ijapokuwa kama atakuwa amedanganya basi inaweza ikamtengenezea bad image kwa siku za usoni, in case amekutana na changamoto sehemu, watu wanakuwa wanarejelea kutokana na vile vitu ambavyo tayari mtu amekuwa ameshavizungumza. Ila pia sio mbaya, kwa sababu Mungu akikubariki anapenda useme, be proud of na yeye kwamba nimekubariki, hebu ongea kwamba nimekubariki. Kwa kama bilioni 2 iwe bilioni 10, so long as yeye ndo ametengeneza na amesema, basi ni kitu kizuri, of course ni kitu kizuri. Mimi binafsi niko positive na yeye, na kazi ambazo anazifanya na mapesa ambayo anamiliki, mimi sina shida yoyote.
Hivi kwenye mnamna Mr. Mwanya anaingiza bilioni ngapi
Mimi kwa mwezi mimi napata, yani sikosi chini ya milioni 1 kwa mwezi. Sikosi chini ya milioni 1.
kwa mwezi?
Mambo yangu yakienda vizuri kabisa, deals kiitika, siwezi kukosa chini ya milioni 3, milioni 4. Mungu anajalia, of course, Mungu anajalia.
Snake Boy moja kati ya filamu ambayo imekuwa ikipendwa sana kiasi kwamba watu wakawa wanatamani iendelee zaidi, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vikitokea katika Snake Boy kwamba wakimwaminisha kwamba Clam VEVO ni mtu ambaye anahusika katika masuala ya Freemason. Hii nao ushakutana nao, nadhani ushakutana nao na tunafahamu kwamba ushakutana nao. Nini neno lako hasa?
Sasa kuhusiana na mambo ya Freemason ni juu ya mtu binafsi, ni mpaka huo unamjua, umeball naye, umekaa naye na vitu kama hivyo. Clam mimi tunafanya naye kazi, lakini hatuna ukaribu huo kiasi cha kwamba niweze kujua vitu vyake, personal issues. Kwa hiyo ila mimi ninachofahamu ni kwamba mtu ukifanya vizuri kwenye karakta fulani, kukutana na skendo au kuhusishwa na vitu fulani, hiyo ni kawaida. Lakini ni mpaka ufanye vizuri. Ni sasa na hata karakta za kike. Yoyote atakayefanya karakta ya kike vizuri zaidi lazima ahusishwe na mambo ya nini? Mambo ya upinde, mambo ya ngono za jinsia moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefanya vizuri sana kwenye mambo ya satanic issues, kwenye zile Snake Boy na nini, ndio maana anahusishwa na mambo kama hayo. Lakini mimi ninachojua tu ni kwamba Clam ni muigizaji mzuri sana. Snake Boy, lakini pia aliigiza zile Big Boss, masuala ya utajiri. Sasa hivi ameenda kwenye mambo ya kupigana na nini. Kwa kama alihusishwa mambo ya Freemason kwa sababu ya Snake, basi ahusishwe mambo ya ujection na ujetili kwenye hii sasa ya sasa hivi ambayo anaifanya. Ila inatokeaga sana mtu akishafanya vizuri kwenye karakta fulani ndio inatokeaga hivi.
Lakini uchawi upo. Uchawi upo.
Uchawi?
Upo.
Hapo ndo sijui sasa, hizo ni personal issues. Lakini kama ningekuwa najua au labda ningekuwa najua labda naishi naye na nini vitu kama hivyo, ningeweza kusema kwamba yes, mchizi ni mchawi tena noma. Lakini hapana, mimi namwamini sana Mungu.
Lakini ushawahi kutumia ndumba?
Namwamini sana Mungu. Ningekuwa nishai kutumia pia ningesema, lakini namwamini sana Mungu. Mimi hata movement zangu hakuna siku yoyote ambayo Kuna mtu atakuja atasimama atakwambia mimi niko proud of nimemtoa Mwanya, au mimi ndo mganga nilomtoa Mwanya, au sijui, hutakuja kusikia. Mimi ni gifted by God. Mungu mwenyewe ndo anafanyaga yani, waga anatenda yani. Sijui umeelewa vizuri.
Katika stories zako bwana, share kupata kwamba ulikuwaga mchungaji zamani.
So mchungaji, mwinjilisti. Mchungaji? Mwinjilisti, yani kwenye kanisa nilikopo mhudhuriaji mkubwa sana masuala ya kuimba praise na nini worship na vitu kama hivyo.
Biblia pembeni.
Yani uwezo kani kwa wiki nyesi mnaendaga tu Jumapili au unakuta mwingine Jumamosi au kama ndo Waislamu ni Juma, mimi nilikopo ni kwa wiki na kuacha siku mbili, lakini siku tano unanikuta madhabahuni. Lakini sasa changamoto ya nini ya uchumi, matatizo, kwa lazima maisha ya sisi vijana wapambanaji lazima tutoke tukatafute sana and then tuwasaidie wanaotutegemea. Kwa hiyo mwisho siku nikajikuta nazama sana kwenye utendaji kazi.
Hivi unaamini kwenye chuki?
Chuki. Siamini sana. Ila kuna muda nakuwa naziamini kidogo kwa sababu chuki sometimes zina boost. Chuki ambazo ziko positive. Kwamba mimi nachukia umaskini. Kwa hiyo hapo mimi naamini kwenye chuki, of course. Naamini kwenye chuki. Lakini sio eti kumchukia mtu kummind au huko siamini. Mimi ninaamini kwenye falsafa zangu. Chuki ambazo mimi naziamini ni za hasira za maisha, za kumove kutoka point A kwenda point B, nafuu zaidi ya ile point A.
Kuna mdau aliniambia kwamba sasa hivi mara baada ya mkali wenu na Yusuf Mlela kuweza kupambana uringoni, sasa hivi tunataka Ndalo pamoja na Mr. Mwanya waandae pambano.
Tamuumiza Ndalo. Siwashauri mwandae pambano. Yaani siwashauri.
Dakika ngapi nachukua?
Ndalo dakika moja. Nitamuumiza.
Kikofia mjeshi.
Nitamuumiza ule. Yaani mapema tu. Yaani dakika moja ile amalize. Nitamuumiza. Msiandae mapambano ya mangumi nini. Mtu tuongee tufanye tu kazi. Mangumi mangumi hakuna mtu, na sio Ndalo tu. Comedian yoyote ambaye anaona kabisa kwamba ana uwezo wa kupigana na mimi. Tafute kituo cha television, tafute wadhamini, tafute mwalimu afanye mazoezi, tupande pale. Afu utaona mwenyewe.
Yaliyomo yamo.
Jebu light, jebu light, tu manova. Mimi nikiongea tu hivyo jebu light tu manova, uelewi, uogopi kwamba huyu mtu tayari ana idea za ngumi ngumi.
Basi maneno tu mzee.
Si kumpiga mtu nikana nilio. Aka chakula chote alichokula mchana aka kina nilio.
Usije kukimbilia Oysterbay.
Chakula chote cha mchana mtu nilimpiga mbakate chote kikamwagika. Sio kwa njia ya mdomo, kwa njia nyingine. Sema tu hatujioneshe, afu sasa hizi tuna focus sana na maendeleo, ndio maana masuala ya ngumi ngumi haya tumeyaacha.
Okay. Yes bwana, it's a big time tumeweza kukutana na Mr. Mwanya. Mimi naitwa African Voice Mwanya. Kwa kumalizia, maana time nakwambia sana.
Mimi kama ndo kwa mara ya kwanza kupitia Top Level TZ, watu naomba wanifuatilie. Mr. Mwanya, mitandao yangu yote Mr. Mwanya.